Tupo kwenye mashindano haya, ni sehemu na utamaduni wetu wa tume katika kuhakikisha tunaimarisha afya zetu, lakini ni sehemu vile vile ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi wa kazi zetu, kwa sababu siku zote afya ndio kazi, yani afya mgogoro, kazi hakuna. Kwa hiyo huu umekuwa ni utamaduni wa tume kuhakikisha kwamba management kuanzia HQ pamoja na RMOs tunakuwa baada ya vikao vyetu vya kazi, kila baada ya kota tunaishia kwenye bonanza kama hivi, na mafanikio huwa tunayaona kwa sababu kila baada ya bonanza kama hivi performance huwa inaonekana moja kwa moja kwenye vituo vyetu vya kazi, kwenye revenue collection, ukaguzi wa migodi na kila kitu. Kwa hiyo bonanza, michezo, reflection yake moja kwa moja ipo kwenye performance na watu tunaiona.
Tumekuwepo Tanga hapa kwa muda wa siku mbili na leo ni siku ya tatu. Katika kipindi ambacho tuko hapa tulikuwa tunajadili kuhusu kuweka mikakati kwa ajili ya kukusanya maduhuli ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Mara baada ya kumaliza kikao tumeona ni vizuri kuimarisha afya zetu, na afya zinaimarishwa kwa michezo pamoja na chakula. Lakini leo tumechagua kwamba michezo iwe sehemu ya kuimarisha afya zetu. Tumekuwa tuna mechi kati ya viongozi wa makao makuu na viongozi wa katika ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa. Mchezo umekuwa mzuri na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa golikipa, kwa nimefanikiwa kuiongoza timu yangu vizuri kuhakikisha kwamba tunawashinda wenzetu viongozi walioko mikoani. Kimsingi tumewafunga magoli 2-0, lakini bado ni mchezo, ni furaha, tunaendelea kuwa na umoja, lengo kuimarisha umoja, umoja bado unaendelea kuimarika, na kila baada ya michezo kama hii tunaporejea kwenye sehemu zetu za kazi tunakuwa tuna muda mzuri wa kuongeza tija kwa maana ya ufanisi katika shughuli zetu. Tunamshukuru Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini kwa jinsi ambavyo anatujali, anatupa nafasi hii na sisi tunapata nafasi kama hii tunaitumia vizuri kwa ajili ya kujenga afya, lakini pia kubadilishana mawazo kuhusu kuimarisha shughuli ambazo tunazifanya katika Tume ya Madini na kuongeza ufanisi wa kila siku.
Leo tulikuwa na mechi kati ya RMO wote wa nchi nzima na wakurugenzi na mameneja wa tume makao makuu. Kimsingi mpira leo ulikuwa mzuri sana na tumecheza vizuri sana. Kipindi cha kwanza wenzetu wa makao makuu wamecheza vizuri sana wakatufunga magoli mawili. Kipindi cha pili tumejitahidi, lakini tulikuwa na majeruhi. Kama unavyojua marehemu wengi ni wakusanyaji wa maduhuli. Kwa hiyo leo akili ya marehemu wengi ilikuwa kwenye kukusanya maduhuli. Lakini kimsingi mpira ulikuwa mzuri sana. Kipindi cha pili tumecheza vizuri sana kuliko wao. Bahati haikuwa ya kwetu. Tunawapongeza, wameshinda, lakini miaka miwili iliyopita tulikuwa tunawafunga mfululizo. Leo tulikuwa tumepania tuchukue kwa mara ya tatu kombe, lakini wamejitahidi, wamejipanga vizuri, wametufunga. Huu ni mchezo wa mpira, kwa hiyo ukifungwa ukubali.
Nimeshiriki kwenye bonanza hili la Tume ya Madini katika mchezo wa mbio za mita 100 na mbio za kukimbiza kuku. Umuhimu wa bonanza hili ni kuimarisha afya na kuimarisha mahusiano kutoka katika ofisi zetu zilizopo Tanzania nzima za maafisa madini wa kazi.